Siku moja tumeenda Lutheran, na najua watu wa Ubungo wataangalia hii Lutheran Ubungo. Dada moja akaniambia, mtumishi wa Mungu, nataka kupa tu mfano. Niko 37 years old na sijaolewa. Nikamwambia wewe umeolewa na una watoto wawili. Akakataa. Si alikataa, mchungaji mwenyewe pia alikataa. Anasema hii hapana, huyu dada namjua hajaolewa. Ni yule dada na ushuhuda kwenye kanisa. Basi tumeenda tu kwao, tumekula, ilikuwa kwa nyumba yao. Tumekula nini na nini. Ndo nikamuuliza, msichana fulani unamjua? Akaniambia ni neiba yangu na ni dada ya shangazi yangu, mtoto wa shangazi yangu, samahani. Nikamwambia na watoto wangapi? Akaniambia wawili. Nikamwambia niitie. Ni neighbors wameitwa. Nikamuuliza ule dada unamjua mume wake? Akaniambia mume wake tumesoma naye university, alipanga kunioa lakini wanaume ni watu wabaya, akaniacha akaoa mtoto wa shangazi yangu. Wanaume ni watu wabaya sana. Nikamwambia ngoja tu huyo dada aje. Dada alipokuja akaa pale, unanijua sana kujua, nimeona DVD zako. Umemfanyia nini huyu? Sasa si mimi, ni mamangu. Siku mwanaume anakuja kumchumbia, mamangu alichukua nyota yake akanipa. So yule mwanamume badala ya kufocus kuangalia huyu, akafocus kuangalia huyu na akaondoka naye. Sasa yule ameshaolewa tayari in the spiritual realm, lakini ndoa yake iko na mtu mwingine.
Na kuna oh, okay.
That's why hakuna pahali Mungu amesema watu wangu wamepotea kwa sababu hawaombi. Iko. Watu wangu wamepotea kwa sababu hawatoi. Ipo. Watu wangu wamepotea kwa sababu hawaimbi. Ipo. Watu wangu wamepotea kwa kukosa maarifa.